Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu, naitwa Robert. Leo tutajifunza namna ya kupika mkate wa korosho, Cashew Nut Bread, na tutatumia unga wa cashew nut, Dr. Boaz Kitchen Cashew Nut Flour. Tutatumia mayai 6, tutatumia mafuta bata au siagi gramu 20, tutatumia chumvi gramu 2, tutatumia baking powder robo tatu ya kijiko cha chakula na tutatumia maji ml 250. Karibuni tufuatilie namna ya kuchanganya na kupika kwa jumla, na tutatumia air fryer kubeki mkate wetu. Karibuni sana. Kinachofuata tunaweka kwenye vyombo vyetu vya kubekia. Katika mchanganyiko huu tutapata mikate miwili ya korosho, na leo katika kuoka kwetu tutatumia oven ya kisasa. Hii ni mashine ya kisasa inaitwa air fryer. Mashine hii unaweza ukaitumia kuchoma nyama, samaki, kuku, lakini sisi leo tutaitumia kwa ajili ya kubeki mikate. Ukisha connect mashine yako kwenye power na ukaweka vitu vyako tayari kwenye jiko, ukifunga tayari jiko letu litawaka kama unavyoona hapo. Then utaenda kufanya settings, utabonyeza hapo, hiyo ni hapo ni joto, utaseti. Sisi tutatumia degree centigrade 200, kwa hiyo tutaseti mpaka hapo. Then tutakuja tutaset time, tunaweka masaa 2 kama unavyoona hapo. Kwa hiyo tutasubiri pishi letu ndani ya masaa 2, tunategemea litakuwa tayari. Wapenzi wafuatiliaji wa kipindi chetu, pishi letu liko tayari. Tuliweka degree centigrade 200 za joto pamoja na masaa 2, ambapo air fryer hii imeweza kuivisha pishi letu ndani ya muda huo. Tumeona functionality ya air fryer hii ambayo inaweza kutumika kuchoma nyama, samaki, kuku, lakini pia kuoka. Air fryer hizi zinapatikana kwa Kibo Kitchen ambaye ni mdhamini rasmi wa kipindi hiki. Unaweza ukajipatia mashine kama hizi na nyingine nyingi kwa ajili ya mahitaji yako ya nyumbani. Karibuni sana. Kama ni mfuatiliaji wa programu ya sayansi ya mapishi, unaweza ukajipatia unga wa korosho pamoja na bidhaa zingine kupitia Nsambo Shop, duka letu la mtandaoni. Linki utaiona kwenye description hapo chini, lakini pia unaweza ukajipatia majiko kama haya kwa ajili ya matumizi yako mbalimbali kama kuchoma nyama, samaki pamoja na kuoka kama mlivyoona kupitia Kibo Kitchen, ambapo pia description unaweza ukawacheki Kibo Kitchen kwenye description hapo chini utaona link wa follow, then utaweza kujipatia mahitaji yako mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Karibuni sana.